Tunakuja kwa kusema hivi. Yeye sasa kasoma kipengele hiki. Sikiza kipengele alichokisoma yeye. Asema wa fil mawadhi allati thabata fiha al-iqtisar ala lafdh bismillah min ghairi ziyadati alayhi. Tena naona pia ibara hii ya kuielewa yeye. Katika sehemu ambazo kufupisha kumethibiti kwenye lafdhi ya bismillah min ghairi ziyadati alayhi, basi na kuzidisha, falmasnunu fi tilka almawadhi alqasr, iliyosuna katika hizo sehemu ni kufupisha, bifi'li nabii sallam, kwa kitendo cha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watakmili biqaulihi, na kukamilisha kwa kauli ya mtume. Yeye anasema kwamba kufupisha kusema bismillah ni kitendo cha mtume na kukamilisha ni kitendo cha mtume. Wewe umepata wapi? Wewe lugha ya Kiarabu afikiri tunataka jambiani? Hii ni lugha ya Kiarabu, imetoka Arabuni, lazima uisome uelewe. Kisha akasema li anna hadhihi almawadhi dakhilatu tahta umumi qawli kullu amrin dhi bali la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim aqta. Kwanza hadithi hii aliyetegemea ni hadithi dhaifu jidda. Tumeelewana? Hadithun dhaifu jidda. Dhaifu, hadithi dhaifu jidda huwezi kuitegemea katika jambo lolote. Haipewi nguvu wala yenyewe pia haitoi nguvu. Tumeelewana? Albani anasema katika hadithi hiyo, anasema Albani hadithi hiyo, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim fa huwa aqta. Asema rawahu al-Hafidh katika Taysir al-Aziz, anasema rawahu al-Hafidh Abdul Qadir Ar-Ruhawi fi al-arba'in. Hadithi hiyo imepokelewa na Abdul Qadir Ar-Ruhawi katika 40 min hadithi Abi Hurairah marfu'an wa akhrajahu al-Khatib fi al-Jami', na ameitoa hadithi hiyo al-Khatib fi al-Jami', lakini Albani anasema hadithi hiyo ni dhaifun jiddan, ni dhaifu sana. Bachu unalipi la kutuambia sisi wewe zaidi ya uongo na kurukaruka tu? Hii hapa Aunul Maabudi tumekuja tumeisoma, maqataa haya tumeyaona, sasa tutakuona warukaruka. Kisha akasema mbona Ibn Taymiyyah naye pia anasema kwamba inafaa ziada? Wayaqulu inda al-akli, Ibn Taymiyyah katika ikhtiyarat Sheikh Ibn Taymiyyah, bismillahir rahmanir rahim kamila fa innahu akmal bikhilafi adh-dhabhi. Kusema bismillahir rahmanir rahim kwa ukamilifu, hilo lina ukamilifu zaidi katika kula, tofauti na kuchinja, ndio unaweza kusema bismillah peke yake. Umeelewa? Asema Ibn Taymiyyah kasema maneno haya. Tumkubalie kwamba Ibn Taymiyyah, japokuwa sijaangalia katika kitabu cha Ibn Taymiyyah, huenda kweli yapo maneno hayo, lakini nauliza swali kabla hatujaenda mbele. Hii hadithi tuliyoisoma, kullu amrin dhi balin la yubda'u fi bihamdillah, hiyo ndio hadithi ni hasan. Lakini iliyokuja kullu amrin dhi bali la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim, hadithi hiyo ni dhaifu. Kama yeye anasema sahihi, aje hapa mtu mkavu, tutampa maiki na vitabu vyake, sio na kompyuta, aje na vitabu vyake, aje tuonyesha hapa, na sisi tuje na vitabu vyetu. Umeelewa Waislamu? Kwa hiyo maneno ya Bachu ni maneno ya uongo, hajaelewa kipengele hicho. Huu ndio ufafanuzi wa al-Imam Sahib Aun al-Ma'bud, ufafanuzi wake uko hivi. Lakini al-Imam Ibn Taymiyyah anasema inafaa kusema kwa ukamilifu, kusema bismillahir rahmanir rahim. Sasa nauliza swali kama nyinyi wanafunzi, na yeye Bachu pia tumuuliza swali, ikiwa kuna hadithi sahihi imekuja kwa mtume na huku hakuna hadithi sahihi, tutamfuata Ibn Taymiyyah au tutafuata hadithi sahihi? Ibn Taymiyyah hana jambo tena. Hadithi imekuja bismillah, sema bismillah. Wewe sasa Ibn Taymiyyah anasema inafaa kuongeza. Kwa dalili ipi? Yeye Ibn Taymiyyah twamtaka hoja pia, kwa dalili ipi yeye Ibn Taymiyyah anasema maneno haya?
Tumeelewana wazee? Elimu hiyo. Haya. Kwa tumuache huyu nani? Tumuache huyu mwenye Aun al-Ma'bud. Kisha akasema maneno ya Imamu Nawawi kwamba Imamu Nawawi pia naye anasema kwamba afdal an yaqula, ni bora kusema bismillahir rahmanir rahim, fa in qala bismillah kafahu wa hasalat sunna. Akisema bismillah itatosha, lakini bora ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Sasa bora ulijuaje Imam Nawawi? Bora alisema Mtume au alisema Imam Nawawi? Sasa hajui hata kutaamal na khilafu. Khilafu zikoje? Kwa mtindo huo basi dini yote ina khilafu. Abu Hanifa yeye anasema ukiswali mwisho wa sala, ukishuta pale ukijamba, basi ndo salamu yako pale pale imeisha, haina haja tena kwenda kuchukua udhu. Tumeelewana? Abu Hanifa asema hivyo. Sasa utangangana, Abu Hanifa mwenyewe bwana kasema. Kwa hiyo washuta katika swala na swala yako imemalizika, wala urudi swala kwa ujinga wako tu, kwa sababu Abu Hanifa kasema. Hawa ni aima mujtahidun, ni wanawachuoni wenye kujitahidi, wanapatia wanakosea. Jitihada yao ikiwa sawa wanapata ujira mbili, jitihada yao ikienda kinyume wanapata ujira mmoja kwa jitihada walioitoa. Sasa wewe Bachu una jitihada gani? Ipi? Tuambie. Una elimu gani wewe ukasema kwamba wewe ni mujtahidi? Sasa mjibu huyo tutakujibu wewe uliosema kupoteza watu na ujinga wako uliokopo nao. Soma baba. Na mimi nimekushauri maneno mazuri ukaita kejeli. Nisome watu wanakupinga bismillahirrahmanirrahim, hawajui kwamba hii ni sunna. Sunna umeitoa wapi? Labda kutoka Makunduchi. Sunna hiyo. Tumeelewana Waislamu? Mimi naona nimweke pembeni huyu Aunul Maabud, manake tumemgaragaza sana katika kitabu hichi. Pamoja na kwamba maneno ni mengi, wanachuoni wameeleza tofauti tofauti hapa katika sehemu mbalimbali. Tumeelewana? Lakini katika maelezo yote hakuna hata hadithi moja. Lakini sisi tuna mamia ya hadithi, Mamia ya hadithi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia kijana samillaha wa qul biyaminika, sema bismillah na kula kwa mkono wako wa kulia. Hadithi ile tumeitaja, aseme bismillah. Na kuna kitu tutamjibu katika kitabu kingine alitoa. Sasa tumempiga na Aunul Maabud. Je, Aunul Maabud hii kanipiga kweli? Jamani, kanipiga? Kapiga hewa. Akataja kitabu kingine kinachoitwa Al-Manahi Al-Lafdhiyya za Sheikh Bakar bin Abdullah Abu Zaid. Umeelewa? Hii inaitwa Al-Manahi Al-Lafdhiyya. Mimi ninayo. Yeye asoma kwenye kompyuta. Mimi ninayo. Original yake ndio hii. Sasa tufungue tumsikize naye anasema nini. Yeye anasema twampiga na Al-Manahi Al-Lafdhiyya ya Bakar Abu Zaid. Bachu wewe, jitutumua bure bwana, akikaa pale kujionyesha onyesha tu, mara kajieka hivi na nini, mara ria ria tu za ovyo ovyo, kuonyesha kwamba yeye ni kigume sana. Katika ukurasa wa 623 Bakar Abu Zaid anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Sikizeni kwa makini. As-sunnatu, iliyo sunna, fi tasmiyati ala at-ta'am, kufanya bismillah juu ya chakula. Hiya nayo yoyo zozo, hiya al-iqtisaru ni kufupisha, alama warada bihi nassun, kwa yale ambayo yaliyopokelewa na dalili. Wa huwa qawlu, nayo ni kusema bismillah. Maneno haya hapa Sheikh, utakuwa unapiga picha hapo unamwekea kwenye mtandao apate kuona mwanzo kabisa. Wa huwa qawlu bismillah.
Nao ni kusema bismillah. Kisha akasema amma ziyadatu arrahmanur rahim, ama neno ziada arrahmanur rahim falaysa alayhi dalilun, hakuna dalili yoyote, kama qarrarahu al-hafidh fi al-fath, kama vile alivyothibitisha al-Imam Ibn Hajar katika Fathul Bari. Sasa mimi niliwaambia nyinyi msisikilize watu kwenye mitandao msiwajua, elimu zao hazijulikani ziko wapi. Ama kweli kijana, thaklatika ummuka, mama yako amepata hasara. Umeelewa? Huyo ni Bachu sasa. Tena kuonyesha kwenye mtandao wa kijamii. Ona maneno haya aonyesha. Jamani, huyo ni nani? Bakar Abu Zaid, eh? Ha. Twende mbele kwa sababu kuna maneno yeye ameyaleta. Tusome mbele. Tusiye kama yeye Yahudi anakata kata maneno alafu mengine anaacha. Hii ni tabia ya Kiyahudi, tabia za kishirikina hizi. Anasema Imam al-Bukhari, babu tasmiyati ala at-ta'am wal akl bil yamin. Huu ni mlango kusema bismillah juu ya chakula, juu ya kusema bismillah, kusema tasmia, kusema bismillah kwa chakula, wal akl bil yamin, na kula kwa mkono wa kulia. Thumma saqa bisanadihi an Wahb bin Kisan annahu sami'a Umar bin Abi Salama yaqul kuntu ghulaman fi hijri Rasulillah sallam, nilikuwa kijana katika nyumba ya Mtume sallam, wakana yadi tatish, na mkono wangu ulikuwa unajivuruga vuruga, unakula huku unakwenda huku unakula katika sinia. Faqala li Rasulullah, Mtume akaniambia mimi, ya ghulam, ewe kijana, wewe bachu, wewe ukila kurukenge, samillah, sema bismillah, tosha, inakutosha, ndio sunna. Ya ghulam, ewe bachu, mwana wa bachu, samillah, sema bismillah, wa kul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalik, na kula sehemu inayokuelekea. Pale unapopajua wewe ndio kula panapokuelekea, usivuke kwaja kwa wakubwa zako huku, tutakunyoa kipara. Kisha akasema, tunaendelea mbele, almurad bitasmi ala at-ta'ami, na muradi wa kusema bismillah juu ya chakula. Bakar Abu Zaidi huyo alimtaja yeye, huyu mtu khaini sana. Kwa nini kusema maneno haya? Fi ibtidai al-akli, katika mwanzo wa kula, wa asarraha ma warada fi sifati at-tasmiya, na akaweka wazi yale ambayo yalipokelewa katika sifa ya kusema bismillah. Ma akhrajahu Abu Daud, ni yale ambayo yalipokelewa na al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi, na al-Imam at-Tirmidhi, min tariki Ummi Kulthum, katika njia ya Ummi Kulthum, ana Aisha, kutoka kwa Aisha marfu'an, idha akala ahadukum ta'aman, atakapokula mmoja wenu chakula, faliyaqul, na aseme bismillah. Akusema samillah, kasema bismillah. Fa in nasiya, akisahau, fi awwalihi, mwanzo wake, faliyaqul bismillah fi awwalihi wa akhirih. Ha, bismillahir rahmanir rahim iko wapi? Wamsingizia Bakari Abu Zaidi bure bwana. Kisha Imamu Nawawi kweli akasema, kama maneno tuliyozungumza, kama bora kusema kuunganisha bismillahir rahmanir rahim, yeye anasema hivyo. Lakini Bakari Abu Zaidi kisha akasema, wadhahiru wallahu a'lam anna tasmiya mithlu sa'i almanhutati kalhawqala, almanhutati kalhawqala. Na wadhahir, iliyodhahiri, wallahu a'lam, kusema bismillah ni kama vile vitu ambavyo vilivyotengenezwa, kama vile kusema hauqala, la haula wala quwwata, wala hayya ala hayya ala salah. Sasa hapa kauli ya Bakar Abu Zaid yenyewe inajigonga, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam akusema samillah peke yake, riwaya nyingine zimesema bismillah. Kwa haina haja kuleta tawili hii useme kama vile kalhauqala, kama kusema kwa sababu pale kumetoa samillah kwamba maana yake ni bismillahir rahmanir rahim.
Haina haja ya tawili hiyo, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam ashaweka wazi kwa kusema bismillah, useme hivyo. Tumeelewana? Fungueni makataa Ibn Taymiyyah kasema. Tumeelewana? Mimi naona kwa haya ambayo tumeyataja sisi, yamtosha bwana Bachu afanye muraja alafu alete. Mimi sikutaka kuleta kauli za wanachuoni kwamba Ibn Taymiyyah akasema inafaa, Ibn Uthaymeen akasema inafaa, Ibn Baz anasema inafaa, lakini kuna wanachuoni wengine wamesema haifai. Na wewe una misingi, ikiwa wewe umesoma, kuna misingi tumewekewa sisi Ahlus Sunna, fa in tanaza'tum fi shay'in, tukigombana katika jambo lolote, farudduhu ila Allah wa Rasul, watu walirejeshe kwa Allah na mtume wake. Allah kwa maana kitabu, mtume hadithi. Sisi twakwambia wewe mwana wa Bachu, ukila mburukenge sema bismillah, useme bismillahir rahmanir rahim. Tumeelewana? Tunayo hadithi. Wewe watuambie useme bismillahir rahmanir rahim kwa sababu Ibn Taymiyyah akasema. Hiyo ni akili au matope? Sasa ikiwa tujalie Ibn Uthaymeen kajuzisha, Ibn Baz kajuzisha, tutakwambia Albani naye kakataa. Albani kakataa. Kwa tunaonyeshana ubabe, Ibn Uthaymeen na Albani. Albani dini haiendi hivyo. Basi tutamuacha Ibn Uthaymeen ikiwa amekwenda khilafu sunna, amekwenda kinyume na sunna kwa jitihada yake. Tutamfuata Albani ikiwa amesimama na dalili. Tumwangalieni Albani tupate kumalizia kwa yale ambayo tulikuwa tumeyazungumza. Albani anasemaje? Tumpa faida kijana katika silsila hadithi al-hadithi sahiha, katika kitabu cha Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimallahu ta'ala, hadithi nambari 344, anasema ya ghulam, ewe Bachu, idha akalta, utakapokula, faqul bismillah, sema bismillah, wa kul biyaminika wa kul mimma yalik. Kisha Albani akaileta hadithi akaitolea takhrij, mwisho wote akasema hivi kufanya Imam an-Nawawi yeye alisema wa min ahami ma yanbaghi ma'rifatu wal afdal an yaqul bismillah, an yaqula bismillahir rahmanir rahim, fa in qala bismillah kafahu, inatosha, wa hasalat as-sunnah. Imam an-Nawawi anasema maneno yao kwamba uunganishe bismillahir rahmanir rahim. Imam Ibn Hajar anasema falam ara limadda'ahu min al-afdaliyat dalilan khasa, sijaona mimi kwa yale ambayo anayodai kwamba jambo hili ni bora dalili maalum iliyokuja, sijaona, na kweli hamna. Imam Albani anasema wa aqul, Albani anasema la fadla, la fadla, hakuna ubora min sunnatihi, kuliko sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bora uongofu ni uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idha lam yathbut fi tasmiya, ikiwa haikuthubutu kusema bismillah ala ta'am kwenye chakula, kusema bismillah ala ta'ami kwenye chakula, illa bismillah, isipokuwa neno bismillah, fala yajuzu aziyadatu alaiha, haitojuzu kuzidisha juu yake. Fadlan an takuna ziyadatu afdalu, fadlan an takuna ziyadatu afdala minha, achilia mbali kuwa ziada eti ni bora, haitojuzu. Albani anasema maneno haya lianna alqawla bidhalika khilafu ma ashanna ilayhi min alhadith, kwa sababu kusema hivyo ni tofauti na vile tulivyoishiria katika hadithi wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bachu haya, Kitabu cha mwisho cha Imam Nawawi, yeye kasoma kwenye internet kwa Imam Nawawi anasema hivi: sina haja ya kusoma maneno ya Imam Nawawi kwa sababu tusha yanukulu katika sehemu nyingine, lakini Imam Nawawi pia amesema maneno hayo katika adhkari kuthibitisha yale maneno yake. Sasa tunachokitaka sisi hapa Mti Mkavu, ikiwa Bachu anataka kuendelea na sisi, ajibu hizi hoja. Twende katika hii swala hili moja tu peke yake, japokuwa kuna makati ambayo amezileta mbalimbali zinafaa kujibiwa, lakini uzuri wake mtu kama huyu twende naye moja baada ya jingine. Tumeelewana? Akilijibu hili na akijitutumua, akituletea hadithi, mimi najua hajui, hana hadithi hiyo, hana, lakini akiileta kutoka huko ilipotoka, tutaijadili hadithi hiyo ambayo ameileta. Lakini ile hadithi anaitumia kwamba biumumin qawlihi, kwa kuenea neno lake, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim, ni hadithi dhaifu jiddan, haikupokewa kwa lafudhi hiyo. Twakuuliza sasa, sisi na wewe nani mjinga? Nani mjinga? Mimi nataki kusema maneno mengi kama alivyosema yeye, maneno ya kajeli, maneno kadha, maneno hivi. Siku nyingi ilikuwa tunampuuza huyu kijana tulipoona tu kwamba elimu yake ni ya mabishano na elimu yake ni kujionaona na kujionyesha onyesha mambo ya riaa pasi na ilmu. Ilikuwa tunampuuza sana kwa sababu tunamuona kijana ni mjinga. Lakini sasa baadhi ya watu wananipigia simu wananiambia, ustadhi, sikiliza hiyo hiyo hapo, mbona kama amekugaragaza hapo. Tumeelewana? Kagaragazwa kabisa. Siwezi kugaragazwa na Bachu. Tumeelewana? Bachu kijana mdogo, tunaweza tukumpa mwanafunzi wetu akaweza kubishana naye. Mimi simuogopi kielimu wala kiumri, simuogopi katika, lakini sasa elimu pia anaweza kuwa nayo mtoto mdogo, lakini si mpaka usome, si mpaka usome. Kwani nyinyi mmesoma wapi, mbinguni au ardhini? Sisi tumesoma huko katika ardhi, hiyo ardhi, lakini tunajulikana tumesoma wapi, si ndio? Tunajulikana tumesoma wapi? Tumesoma humu humu mwetu, humu humu tumesoma katika madrasa hizi hizi Kishamsia, tukaenda Mahadi huko Mushafi, tukaenda Kisauni, tukaenda Yaman, tukaenda Saudia, sio zinaeleweka, si ndio? Lakini haina maana kwamba nimepata elimu, kwa sababu elimu ni riziki. Nimepita katika mapito hayo, lakini haina maana kwamba nina elimu kubwa. Tumeelewana? Kwa sababu elimu ni riziki. Naweza nikatafuta nikakosa kidogo au nikapata kidogo, mwenzangu akapata kingi, na chuo hicho tulichosoma. Tumeelewana? Mimi leo sinasoma kwa Sheikh Abdul Fadhil pale, nasoma kwake, lakini mahali alipopita yeye ndio nimepita mimi. Sema tu katika hizo madarasa za kisufi sikukaa muda mrefu. Halafu nilisoma tawini hapa Makorora kwa mwalimu wani. Kwa pia ikawa kiwango kidogo, lakini yeye kapita sana katika hizi madarasa. Kwa hiyo nimesoma Mahadi Mushafi naeleweka, nimesoma Mahadi Kisauni Mombasa kinaeleweka, nimeenda Yaman kule kwa Sheikh Muqbil, kwa Sheikh Al-Hajuri kinaeleweka, nimeenda Madina kumeeleweka, nimerudi sasa hivi na waelimisha watu kidogo kidogo. Tuwaambie wewe ulisoma wapi? South Africa, kuna kuhifadhi Qur'an na walimu wako watatu wanne, sawa, unaweza ukapata pia umuhimu, elimu yapatikana. Hatuwadharau watu wa humu, watu wa humu wakati mwingine wana elimu kubwa kuliko sisi, hilo linaeleweka, lakini si kwa Uyahudi huu wa kutudanganya sisi.
Tumeelewana? Sisi watu wazima tumekaa na vitabu vyetu, wewe usoma kwenye kompyuta wakatakata maneno kuwadanganya watu, alafu onekana kwamba umetoa hoja kweli kweli. Na wauliza swali nyinyi, hivi mtu anaweza akawa injinia wa kujenga nyumba kaisha darasa la pili? Eti kwa bwana mimi ni injinia, nataka nijenge gorofa hapa, kwa hiyo hapa gorofa ninapokaa hapa ni hapa vyoo vika hivi, hapa nondo 15. Mtamkubalia mtu huyo? Na wauliza nyinyi, mtamkubalia? Mbona dini mwamkubalia? Mbona dini mwamkubalia? Mtu ajulikane kasoma wapi dini, nyinyi mwamkubalia? Na mnamsikiliza na mnamuona kwamba ni mtu wa maana, wakati ni boya tu, halina kitu, debe tupu, napiga kelele. Kwa hiyo amechukua hivi vitabu akaona kwamba apendezesha zile hoja yake. Waarabu wanasema yuridu an yakhala fa a'waraha, alijitaka kujitia wanja akajitoboa jicho. Bachu, wacha kujitia wanja bwana, utajitoboa nini? Jicho. Kwa hiyo Bachu kajitia wanja akajitoboa jicho. Tunakusubiri katika majlisi ya pili, sisi hatukuachi. Ukileta tutaleta. Mimi siku zangu ni tatu, Jumatatu leo, Jumanne na Jumatano. Kwa hiyo ukijibu Jumanne, Jumatano nitakujibu. Ukijibu Jumatano, subiri tena siku ya Jumatatu, kwa sababu tuna ratiba zetu, kuna walimu wengine hapa nao wanasomesha. Siwezi kuja kuvunja shughuli nyingine na darasa kule nyumbani, nije hapa nianze kubishana na watoto ambao wanakojoa vitandani. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.